Taarifa kwa ufupi, ikiwa ni nukuu ya Mheshimiwa Luhaga Mpina, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, akiweka sawa na kuzungumzia pia moja kati ya kauli ambazo zinasemwa na zinaitikadiwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana kwamba yeye kuhamia kwenye chama cha ACT Wazalendo ni kama kutoka CCM A na kwenda kwenye CCM B. Sasa ameweka wazi Mheshimiwa Luhaga Mpina, mgombea urais wa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, akizungumzia kwamba ACT Wazalendo ni chama kingine na yeye kama yeye anaamini kabisa kwamba hilo swala halipo, bali ni moja kati ya mawazo binafsi na mawazo mgando yanayotoka kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo, akionekana kwamba labda yeye pengine kitendo cha kuhamia ndani ya chama cha ACT Wazalendo basi inaonekana kwamba labda ni kama kutoka CCM A na kwenda kwenye CCM B. Na akizungumzia zaidi kuhusiana kwamba yeye anavyoelewa na anavyoamini kwamba hii ni nchi ya uhuru, ni nchi ambayo pia inampa fursa kama sehemu ya vyama pinzani. Ni kwa nini watu waweze kuweka limit ya kwamba angetoka CCM na kwenda kwenye chama cha Chadema? Kulikuwa na umuhimu gani wa kuwa na vyama vingi kama watu wanaamini kwamba upinzani ni upo kwenye CCM na Chadema? Kwa hiyo issue nyingine ni kwamba yeye ametoka CCM na kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo kwa sababu anaamini kwamba nchi hii inaruhusu vyama vingi na kila mmoja ana uhuru wa kwenda kutoka kwenye chama alichopo na kwenda kwenye chama kingine, na ndio maana pia kuna baadhi ya vyama vingi tayari vilishawahi kusalitiwa na viongozi, na sio jambo geni kwamba labda kuna baadhi ya watu walitoka Chadema wakaenda CCM na kuna baadhi ya watu walitoka CCM wakaenda Chadema, na kuna baadhi ya watu wengine walitoka NCCR na vyama vingine kama TLP na kwenda kwenye Chadema. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina ugeni, bali ni watu wanajaribu kulazimisha kwamba upinzani uwe Chadema pamoja na CCM, lakini pia hata kwa vyama vingine inawezekana. Hayo yote ni kutoka kwenye nukuu ya Mheshimiwa Luhaga Mpina.